Wote wako gudi, wote wamevaa barakoa ndani. Kiroho safi mzee wangu. Usalama ninao.
Kwa ajili ya corona. Corona ni hatari, eh? Kwa ajili ya corona. Hatutaki corona.
Umuhimu wa barakoa ni kuzuia maambukizi ya korona.
Unaitwa nani?
Naitwa Oscar Kadege.
Kwa siku unavaa barakoa ngapi?
Barakoa nne.
Nne. Hiyo sio ya kufua?
Haisio ya kufua.
Dereva bajaji, naendesha bajaji. Kwa jina naitwa Amini Alex Mwakilima. Naambia tumeweka ndoo pale kwa ajili ya kunawa wanaoingia kwenye bajaji. Kwa abiria tusipovaa bajaji, kwa kweli hawezi kupanda bajaji bila kuvaa barakoa na kunawa mikono kwenye kijiwe changu hapo.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fani ya kuuza barakoa, ila ningependa Watanzania wengi wavae barakoa, maanake huu ugonjwa ni hatari, na hizi zinatoka hapa mjini. Vijana tunapambana, tunapata riziki ya kula. Kwa ningependa vijana wengi wajiunge huku na tuvae barakoa tunapowauzia abiria. Ndio kazi yetu mjini ambayo imetuweka sasa hivi. Nazijumua hizi shilingi 250. Napata faida ya 250, kwa faida ipo, nauza kwa siku naweza nikatoa barakoa 40.
Mimi naitwa Hashimu Mohamed Mtui, nipo hapa Mbeya na nauza barakoa kwa shilingi 500 500. Najumua 300 300, mimi faida yangu 200 200 kwa siku, na nauza 30 6,000, naanzia maisha yangu.
Frank anaingiza Mwamaseke. Nilikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa sababu kitu kimoja sio hapa ni wakala wa M-Pesa. Laini, vocha. Kwa sababu mteja tunamwambia basi nawa kidogo, nawa maji hapa, hata mimi sitaki kunawa maji. Kunawa na goma. Kwa hiyo tunaomba sana serikali tusaidie hili swala.
Kwa ujumla biashara ninayofanya kuchukua, nachukua moja shilingi 300, nauza shilingi 500. Kwa hiyo chochote kitu ninachokipata nawezekanacho napata kula mimi.